Na Azam kwa sababu ya uwezo. Unajua kuna muda watu wa Simba, yani hebu kuweni tu hata na aibu. Unajua sisi na Simba ndo majanti wa mpira wa Tanzania. Imagine Simba anakaa kwenye vipaza kufurahia ushindi wa Azam yani bila kukumbuka kuwa yeye huyo mtu kamshindwa. Yani unapata ujasiri gani? Unajua na imagine kama ningekuwa mimi hivi kweli naweza nikaa nimefungwa na Simba mara 4 nakaa kwenye vipaza nasema hey, umefungwa na Azam, ulisema utafunga. Yani hiyo ujasiri unautoa wapi? Hivi kwanza nakuwa na waangaliaji wa kina Max Nzengeli, unalipwa milioni 15 wewe umeshindwa kumfunga Yanga, anaenda kumfunga Jibril Sila ambaye yuko Azam. Hana shabiki, Azam haina shabiki hata mmoja. Bro, hilo nakwambia haki ya Mungu. Hata mmiliki wa Azam mwenyewe sio shabiki wa Azam. Timu inaenda kufungwa na timu haina shabiki hata mmoja. Yaani wewe mtu wa Simba unapata yani huo ujasiri hawa jamaa. Unajua hawa jamani watu wa ajabu.
Eli, kwani nyinyi sare ya Simba na Coast hamkufurahia?
Nani?
Sare ya Simba na Coast.
Nafurahiaje sare ya Simba na Coast ikiwa Simba mimi nambatua kila siku? Yaani yule sio nafurahia, kile ndo anachostahili kwenye maisha yake kutokana na timu hana. Simba kufungwa na Coast ni shangae. Shie mtu unambatua mara nne, mara nne. Umeona mzee hapa anakuambia umemuuliza vipi kwenye gap hili la pointi mkikutana naye vipi? Yeye mwenyewe ana uhakika kuwa hawezi kumfunga, anakuambia mimi nina uhakika mpaka nakutana na Yanga hili gap. Yaani ana uhakika yeye hilo haliwezi. Anawapa majukumu watu wengine. Huyu kunifunga hawezi bro.
Sikutani na wewe tena mpaka raundi ya pili.
Huyu umeona huyu?
Mimi raundi ya pili ndo nakuja kukupiga hapa, tuna mchezo mimi na wewe tena.
Sio raundi ya pili. Wewe hata sio raundi bro. Mimi nakwambia hivi, sisi watu wa Yanga, mimi nakwambia hili nina uhakika lipo kwenye damu. Sisi mechi ya Simba na Yanga sisi ndio mechi ya maisha. Yaani sisi watu wa Yanga maisha yetu yapo kwenye Simba na Yanga. Yaani sisi bora tufungwe na timu yoyote duniani, lakini sisi tukifungwa na Simba ni maumivu mara maumivu mara maumivu. Yaani sisi mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya maisha.
Kwani kufungwa na Azam hamjaumia?
Ni si bora tukose huo ubingwa. Sasa Azam ananicheka nani? Hivi imagine nimefungwa na Azam, hamna mtu yote wa Azam anayekuja kukugasi.
Mzee Mtoro?
Sasa ni mzee Mtoni nimembatua mara 4. Hivi unagasiwa na mtu ambaye kila siku unakuwa
Wamerusha ngumi jana hapo ujue. Jana wamerusha ngumi hao.
yaani mtu eti nakaa mzee, sikiza nikwambie kitu.
Anakwambia uchungu wa mechi ya Azam haiwaumi, lakini jana walirusha ngumi.
Sikiza nikwambie kitu. Sikiza, alikuwa na kipaza huyu. Sikiza nikwambie kitu. Hebu hivi inakuwa inakuuma nini mtu wa Yanga umekaa na mtu wa Simba? Hivi aisee. Hivi kwa nini watu wa Yanga wasijitambie timu yao? Yaani umekaa na mtu wa Simba anakwambia mmefungwa na Azam. Hasemi nimekufunga. Mbona mimi sisemagi umefungwa na fulani? Mimi nimekufunga mzee Mtoro. Hebu jaribu, hebu mpe mic aseme nimekufunga Yanga. Mpe. Sema.
Wewe hujanifunga.
Hawezi kaka, anasemaje ana timu ya kunifunga?
Wewe unanidhulumu. Wewe
Nilikufunga Yanga.
Aseme lini?
mimi nimemfunga goli 5, nimemfunga 2 au
Lini? Lini?
Ulimfunga, hujamfunga, ulimfunga.
eh? Mimi nishamfunga.
Ulimfunga goli tano. Ndio ulimfunga.
Nilimfunga naye sikadhulumu dhulumu juzi.
Kaka, yani hebu imagine tufanye hata wewe sio, unajua mnaweza mkajua mimi natamba, mnaweza mkajua hebu imagine wewe ndo Yanga.
Naye sikadhulumu dhulumu. Bila kudhulumu goli.
Unampa mtu kipaza, hasemi nilikufunga, anasema umefungwa na Azam. Nimefungwa na Azam, wewe uko wapi shehe?
Lakini Yanga mnakuwa majeuri sana. Nyinyi mkishinda, mkifunga mnakuwa jeuri.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Hebu imagine mimi mtu wa Yanga, msimu uliopita nimechukua ubingwa na nimefungwa na Azam ambaye msimu huu amenifunga. Kipi cha ajabu shehe? Huyu kila mwaka anatafuta. Unajua kitu kingine cha aibu, walishai kukaa wakasema nyie mbabe wenu CF. Yaani mimi kabisa leo ni mimi mtu wa Yanga nakuja kumtambia mtu wa Simba wewe mbabe wako sikosi. Wallahi haiwezi kuja kutokea hata mtu azaliwe Yanga hapa. Mimi nasema Simba mimi mbabe wako, sio mbabe wako fulani. Ya mimi nikae hapa nitambie Simba kufungwa na EF. Hauwezi kuikuta hicho kwa mtu wa Yanga kaka, kwa sababu timu ninayo. Hawa nitawafunga leo, kesho na milele amina. Hawa nitafunga leo, kesho na milele amina. Hawa wataendelea kusema Yanga unafungwa na EF na Azam na Coast. Hawezi kusema mimi Yanga nakufunga. Jeuri hiyo hana. Sio huyu mtu yote wa Simba atokee.
Tabu ipo pale pale.
Tabu she, mimi Simba ndo mechi yangu ya maisha na nawaambia hivi, mimi nimefungwa na Azam msimu uliopita, ubingwa nimechukua. Yanga kupoteza mchezo ni moja ya mchezo she.
Taja basi na Azam na nani ulifunga mwaka jana?
Mwaka jana nimefungwa na Azam, sikumbuki timu nyingine, na EF.
Na ukumbuki?
Aya, umeona sasa? Umeona sasa? Yeye lazima akumbuke nimefungwa na EF, hawezi kukumbuka kama nimefungwa na Simba.
Mimi nimekuuliza sijakwambia.
Yaani umeona sasa? Hebu imagine.
Wewe mwenyewe ndio umekumbuka.
Imagine. Basi kama ni hivyo sasa, mimi nakuwa nimefungwa na basi akae mtu wa EF, akae mtu wa EF au Azam. Hata kama bato imemshinda mimi naongea na mtu wa Simba, anasema umefungwa na EF. Kuna haja gani ya kuongea na mtu kama yeye?
Hisia mdogo.
Aya, nimechukua ubingwa, nimefungwa na EF, nimefungwa na Azam. Haya, akae mtu wa Azam. Hamna, hawajazaliwa watu hao.
Eli, mnyama amejeruhiwa. Mechi inayofuata sasa dhidi ya Tabora United kutoka pale Tabora. Vipi? Mnaelekeaje mchezo huu?
Kilichobaki sasa hivi, unajua kuna muda mwanzo tulikuwa tunasema tujafungwa. Kilichobaki nishafungwa.
Na sio mara ya kwanza Yanga kufungwa, tutafungwa tena. Ila ubingwa wa Tanzania anachukua she.
Kwa sasa hivi ile kauli kuwa Yanga hii itafungwa na mahakama tu peke yake, ile kauli hakuna.
Unajua mimi nikiwa shabiki, unajua sisi mashabiki tunavyoongea mtazamo tofauti na wanavyoongea makocha. Mimi kama shabiki, ili kupromote kuipa wachezaji wangu thamani, siwezi kukaa hapa nikasema eti nafungwa na mtu fulani. Hamna. Mimi kama shabiki naongea, unajua chambua maneno. Sisi tunaongea kishabiki hapa. Sisi sio tumekuja kuchambua mpira she. Mimi natambia timu yangu, ndio maana naweza nikakwambia Max Nzengeli mzuri mzuri kuliko Ahoua, na hilo yeye anajua. Kwa mimi nikikaa hapa nakwambia
kwako unajua Ahoua ni mzuri kuliko Nzengeli.
Wewe ukikaa ukweli mwenyewe unajua uko wapi, lakini kwa Ahoua na Nzengeli bado Ahoua labda sijui nimfananishe na nani, labda nimfananishe na Mkane na nitasema Ahoua mzuri. Nimfananishe na nani? I think na nani mchezaji lakini sio mchezaji kwa ile first 11 ya Ahoua she. Ahoua ana kila sababu na kila uwezo wa kuja kukaa benchi Yanga. Hilo swala lipo. Kila mchezaji mzuri wa nchi hii anacheza kwenye timu yake a improve aje kucheza na timu kubwa. Mimi nitamaliza na kufunga. Wewe lazima umalize, kwa sababu ukija kwenye engo ya kuitaja Yanga huwezi kuitaja kwa kuitambia timu yako, utatambia watu wengine. Sasa wewe utakuwa na kuongea. Kila siku namfunga.
Ile nyimbo ya Harmonize inaimbwaje?
Yanga hii itafungwaje?
Hebu imba kidogo.
Yanga itafungwaje she? Yanga itafungwaje na Simba? Yanga itafungwaje na Simba? Sasa kwani akatae na hilo? Akatae kwani Azam msimu uliopita hajanifunga? Yaani ubingwa nimechukua sijachukua? Tunavyoanza msimu malengo ya klabu ni nini? Kutofungwa, kutokuchukua ubingwa. Sasa ngoja sasa nikwambie kitu. Sisi maisha yetu hatutaki kufungwa na Simba na tunataka tuchukue ubingwa. Hilo liko wazi. Sisi mara mia tufungwa na timu zote duniani lakini sio na hawa.
Umesikia bro?
Watu wametoka hapa. Anakufungaje?
Haya maneno yao kila siku ndio yanawaponza. Mara sisi hatufungwi mpaka na mtu aje kutoka aje malaika ndo atatufunga. Sisi hatufungwi, amina milele. Wakishafungwa wanatafuta kisingizio. Nyinyi mkifungwa sisi lazima tutaongea tu. Ufungwe na Yefu, ufungwe na Costi, ufungwe na nani, sisi tutaongea. Kama nyinyi mimi nitakufunga.
Mtoro umefurahia Yanga kufungwa na Azam. Mwanzo umesema hujafurahi.
Nimekwambiaje? Msiba wa jirani na wewe unakuhusu. Sawa? Lakini sometimes unaweza ukatoka pale kwenye msiba kwenye turubai ukasogea pembeni ukacheka. Sawa sawa yule kufa.
Kwenye hiyo orodha hiyo.
Umeona? Huyu hapa huyu. Sawa? Raundi ya pili mimi ninavyokuambia. Huyu hatoki kwa timu ile. Timu kila siku inazidi kushuka ile. Aziz Ki juzi mpaka anageuka kwa bondia. Wewe mwenyewe umeona?
Ngoja tumalizie mzee wangu na mkausha mate. Tumalizie tuwape vipaza watu wengine hawa nao wana madini ya kuongea.
Wewe bwana vipi?
Unajua ninachofurahi watu wa Simba. Bro, hichi notice nakupa hiyo homework.
Ni note.
Notice. Mtu wa Simba yoyote lazima aseme Yanga imeshuka. Hasemi Yanga imeshuka kwa kulinganisha na Simba ya msimu huu. Anakwambia Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita. Hebu imagine wewe Yanga unaacha kutamba. Anakwambia Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita tofauti. Yanga ya msimu huu imeshuka. Yaani inalinganishwa Yanga na Yanga.
Unaonaje hili?
Sio Yanga. Sasa nisijitambie. Ina maana mimi naona Yanga iko pale pale she. Ila watu ninaokutana nao wameimprove, hawataki kupishana na Yanga. Kwani msimu uliopita si nilikuwa napishana nao ndio maana nimewatia 5. Msimu huu nimekuja wamekaa nyuma wote. Nimewalazimisha kutokana na quality, nimelazimisha, mwisho wa siku wamejiweka. Na hili litatokea sana. Kwa sababu nimekula red card dakika 22 she na wapumulia watu wamekaa golini muda wote. Dakika 22 wacheza 9 watu uwanjani. Nacheza na team title contender. Azam anagombea ubingwa wa ligi. Amekaa nyuma kama yeye ndo akapiga umeme. Sasa nitachoongea. Bro, Yanga imeshuka sawa, namkubalia, lakini akilinganisha na Yanga sio na Simba.
Na Simba.
Kaka, mambo vipi?
Shwari shwari.